Hello mwanafamilia wa GA Power TV, ni wasaa mwingine ambao tunakutana tena kwa ajili ya kupata taarifa na kile ambacho wewe unatamani kukifahamu katika kila engo, iwe michezo, burudani, lifestyle, fashion, culture na vitu kama hivyo. Kila kitu ambacho wewe unakihitaji kukifahamu basi kinapatikana hapa. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kufungua peji hii, basi unaweza ukatufollow, lakini pia pale YouTube unaweza ukasubscribe na kubonyeza alama ya notification kwa ajili ya kupata update na kile ambacho tunakuwa tumekiposti kwa ajili yako wewe. Ikiwa ni miezi kadhaa imepita tangu nguli wa soka duniani, nikimuongelea Pele akiwa ameweza kufariki tangu Disemba 29 mwaka jana, yani mwaka 2022. Zimetokea jitihada tofauti tofauti za kuweza kuhakikisha kwamba mwanasoka huyo anaweza kukumbukwa kwa namna moja au nyingine duniani kote, na harakati hizi zimeanza huko nchini Rwanda ambapo rais wa FIFA Gianni Infantino amezindua uwanja wa kwanza wa Pele nchini Rwanda. Na baada ya kuweza kuzitaka nchi tofauti tofauti duniani kuweza kutengeneza viwanja au kuweza kutaja viwanja vya mpira kwa jina hilo la Pele, ambapo Gianni Infantino aliweza kutoa ombi hilo baada ya Pele kufariki dunia akiwa na umri wa miaka 82, na Pele alifariki dunia mnamo Disemba 29 mwaka 2022. Uwanja wa Pele ulifunguliwa rasmi na rais wa Rwanda, hapa namuongelea Mheshimiwa Paul Kagame, na Gianni Infantino akiwa ni rais wa FIFA duniani, ambapo kwa heshima ya nyota huyo wa Brazil uwanja huo uliweza kufunguliwa na uwanja huo uliweza kupewa jina hilo la Pele Stadium mnamo Machi 15 mwaka huu wa 2023. Ikumbukwe kwa wale ambao hawafahamu au wameweza kusahau kidogo, tunapomuongelea Pele tunamuongelea ni mchezaji wa mpira wa miguu kutoka Brazil ambaye alizaliwa mnamo tarehe 23 Oktoba mwaka 1940 na tarehe 29 Disemba 2022 aliaga dunia, lakini anahesabika kuwa ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana toka ameanza kucheza mpira wake mpaka umauti unaweza kumkuta. Pele aliweza kucheza kama mshambuliaji wa kati na alisaidia Brazil kuweza kutoa kombe la dunia mara kadhaa. Kwanza aliweza kusaidia Brazil kutoa kombe la dunia mnamo mwaka 1958, lakini mwaka 1962 haikutosha, lakini pia aliweza kutoa kombe la dunia mwaka 1970. Na mwaka 1958 inakumbukwa kwamba Pele aliweza kuvunja rekodi ya dunia baada ya kuwa ni mchezaji aliyeweza kufanikiwa kucheza fainali ya kombe la dunia kwa mwaka huo akiwa ni mchezaji mwenye umri mdogo kuliko wote, na alicheza mpira huo au alishiriki fainali hizo za kombe la dunia akiwa na umri wa miaka 17 tu. Na sio tu kushiriki kwake akiwa na miaka 17, alikuwa na mchango mkubwa sana kuweza kuisaidia Brazil kutoa kombe la dunia kwa mwaka huo wa mwaka 1958. Na kuvuma kwa Pele kufahamika duniani kote ilianza miaka ya 1970 hivi, ndo Pele akaanza kujulikana duniani kote, kuna kila mtu akaanza kumuongelea Pele, Pele, Pele. Ambapo kwa kumbukumbu za haraka haraka mwaka 1999 Pele alichaguliwa na shirikisho la mpira wa miguu duniani kuwa mchezaji bora wa karne, na kwa mujibu wa shirikisho la mpira wa miguu alikuwa ni mfungaji bora zaidi duniani, maana miongoni mwa magoli ambayo yanakadiriwa aliweza kufunga kipindi cha uhai wake yalikuwa ni magoli 1281 kati ya mechi zinazokadiriwa kuwa zaidi ya 1363 hivi. Kwa hiyo ana wastani wa kufunga goli moja katika kila mechi ambayo yeye aliweza kucheza. Hizo ni baadhi ya taarifa ambazo tunaweza kumuongelea mchezaji Pele, ambaye kwa katika kumkumbuka jitihada au jinsi gani aliweza kuwa inspire watu kuweza kuingia katika soka, basi jitihada hizo zimeanza duniani kote kwa kuanzisha Pele Stadium pale Rwanda, Kigali. Hii ni GA Power TV. Ninapokuambia hili ni chimbo la taarifa, ni kwamba unapata taarifa zote, ziwe za kimichezo, fashion, nini na kila kitu. Sasa drop your comment hapo afu niambie kwamba ningependa kujua historia labda ya mtu fulani au historia ya kitu fulani. Drop your comment hapo, ni kitu gani ambacho ungependa kujua historia yake, na mimi nitakwenda kukitafuta, nitakileta kwa ajili yako. GA Power TV, chama la wana, kila muda.